Kama Chama cha Mapinduzi, ugeni huu wa kiongozi huyu wa serikali ambao ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, kwa maana ya waziri mkuu, sisi kama chama, kwanza huyu ni mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndio waziri mkuu wa nchi, na nimesema ndio anayesimamia shughuli za serikali, na serikali hiyo ndio inayotokana na Chama cha Mapinduzi.
So we were asking you questions. Yeah.
Kwa yale yote yaliyomo humo kwenye ilani, kimsingi tuseme yeye ndiyo msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani.
Kwanza before we start downloading content,
Kwa sisi kama chama, ujio wake sisi tunauona kwamba ni muhimu sana, na chama kinakuwa
kabla tuja download, do we have question ambazo zinatuguide kila session ambazo sisi tunatakiwa to observe or questions to ask ourselves when we are doing the sessions or before doing the sessions or after, ambayo leads us to this feedback ambayo tutakuwa tunafanya hivi?
kinaupokea kwa umakini sana, kwa sababu haya ambayo yanaenda kutembelewa na yeye ni kwamba anaenda kama msimamizi wa shughuli za serikali kuona yamefikia kiwango gani.
Okay.
Lakini na sisi kama chama tupo kwa maana ya kuwa na yeye kama mbunge wetu kama nilivyosema, lakini kama waziri mkuu wa nchi, lakini sisi tunakuwepo kama wenye mipango hiyo sasa. Na serikali ambayo naye inaisimamia ndio mtekelezaji.
Maana kwangu iligoma at 4 PM.
Kwa hiyo sisi ujio wake kwetu sisi ni kujihakikishia tu.
Naomba tuone.
Nafikiri kuna kama wiki tatu nyuma hivi mliona Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi tulikuwa tunazungukia miradi mbalimbali kama mkoa. Kwa hiyo yeye anakuja kama ngazi ya kutoka taifa, kuja kuona utekelezaji. Na kuna miradi mingine mtaona atapita ile ambayo na sisi pia tulipita, lakini tulitoa kauli pale kama wenye miradi hiyo, lakini taarifa zinakwenda. Tuna mfumo wetu wa kupeleka taarifa kama hapa tumeona hiki. Kwa hiyo kiongozi anaweza kaona, hebu ngoja niende katika hii taarifa ninayoipata niweze kuona, kwa sababu tutatoa na mapendekezo na ushauri wetu juu ya hiyo. Kwa hiyo kifupi nikijibu swali lako, kubwa ni majukumu yetu, ni shughuli zetu. Kwa hiyo tumejiandaa kumpokea na kushiriki na yeye ili kuweza kuona, na tunashauriana naye katika namna moja au nyingine kuhakikisha utekelezaji wa haya masuala yote na miradi yote inakwenda kwa vizuri zaidi.